Wa ya Diamond Platnumz hamna kitu. Wa ya Diamond Platnumz hamna kitu.
Harmonize ndio msanii mkubwa kuliko wasanii wote.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali,
Harmonize ndio msanii mkubwa kuliko wasanii wote.
kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, comment, share, like, kila kitu kipo hapo. Mchaga wa Kishumundu, mimi naangalia. Je, wewe? Cool down about me.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hiyo ni kweli kwa sababu Harmonize anataka awaambie watu au kuwaaminisha watu kwamba yeye anaweza akiwa peke yake. Na ili watu wasikilize mziki wake lazima aonyeshe kwamba anashindana na Diamond. Kwa sababu Diamond watu wengi wanamsikiliza, watu wengi wanamfuatilia, ni mwanamuziki mkubwa, sio Tanzania tu, Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa ili watu waweze kukusikiliza wewe, waweze kufuatilia kazi zako, lazima ujikaribie jirani yake. Kwa hiyo anachokifanya vile lazima awe jirani na Diamond. Yaani lazima afanye vitu ambavyo vitakuwa vinakaribiana naye na lazima afanye kushindana naye, hiyo moja. Lakini mbili, kwa Tanzania sasa hivi kuna wanamuziki wengi sana, lakini wanamuziki wanaofuatiliwa kwenye kazi zao ni wako wachache. Na Diamond nafikiri ni namba moja. Sasa ili uweze na wewe kuwa namba moja lazima ushindane na namba moja. Kwa hiyo na yeye anajitahidi kufanya kazi zinazotaka kufanana na Diamond ili na yeye ikiwezekana awe kama Diamond. Ndio maana anataka kushindana na Diamond. Kwa sababu hawezi kushindana na wanamuziki wa kawaida wakati yeye level yake inataka kukaribiana na Diamond. Yeah.
Sasa bwana Harmonize aliamua kumleta Awilo Longomba. Mzee, unadhani kwa nini?
Harmonize bado anatafuta soko la ndani la watu kumwangalia muziki wake, soko la ndani. Na sisi wa Tanzania tulio wengi tuna wakubali sana wanamuziki wa kutoka Kongo. Na Awilo Longomba ni mmoja kati ya wanamuziki ambao sisi wa Tanzania tunawakubali. Sasa na tunamfahamu pia, yani anafahamika. Yani ukimzungumzia Awilo Longomba kwa Tanzania upati nguvu nyingi sana kuwafanya watu wamjue. Kwa hiyo alichokifanya yeye, ameenda kuchukua mwanamuziki ambaye atakuja atamboost ili watu wajue kwamba Harmonize yupo na Awilo Longomba yupo. Kwa hiyo kupitia Awilo Longomba Harmonize anatafuta watu wengi zaidi wa kuweza kufuatilia kazi zake. Ndio maana ameenda Kongo, kwa sababu sisi wa Tanzania wengi ni washabiki sana wa muziki wa Kongo tofauti na nchi nyingine. Yeah.
Kwa hiyo kati ya Harmonize na Awilo, nani ambaye anamsukuma mwenzake? Nani ambaye anampushi mwenzake?
Awilo Longomba, kwa sababu imani yangu sina hakika mtu aliyemfuata mwenzake kumuomba afanye kazi pamoja ndiyo anayejua huyu mtu amekuzidi, kwa sababu huwezi kwenda kufanya kazi na mtu ambaye umemzidi. Lazima umtafute mtu ambaye amekuzidi ili ufanye naye kazi ili akuweke juu, kama ilivyo kwa Diamond. Alijua kabisa Koffi ni mwanamuziki mkubwa sana, amemzidi sana. Kwa hiyo ameenda kumchukua ili wafanye kazi pamoja, ikiwezekana amkaribie au amzidi, kwa sababu huwezi kumzidi mtu uwezo kama unamkwepa. Lazima umsogelee, ukae naye jirani, umjue, ndio unaweza ukafanya naye kazi na mwisho wa siku unaweza ukafika alipo au ukamzidi. Kwa hiyo alienda kule kwa Awilo Longomba, amejua Awilo Longomba ni mwanamuziki mkubwa sana. Na hilo siwezi kupepesa maneno. Awilo Longomba ni mwanamuziki mkubwa kuliko Harmonize. Nafikiri hata Harmonize wakati huo Awilo Longomba anaimba, Harmonize alikuwa anacheza muziki yake, wakati hata hajaanza muziki. Kwa hiyo Awilo Longomba ndio mwanamuziki anambeba Harmonize. Hata ukisikiliza nyimbo wameimba, ukiangalia kwenye cover yao wanasema wameimba Harmonize, ameimba Awilo Longomba na kuna mwingine anaitwa
H Baba chawa huyo Harmonize.
Sasa lakini mle H Baba unamsikia kwa kiwango kidogo sana. Na kitaalamu mimi na utaalamu kidogo wa mambo ya sanaa, kitaalamu walikuwa wako sahihi tu, kwa sababu Harmonize ndio mwenye muziki, ameshirikishwa Awilo Longomba. Huwezi kumsikilizisha sana H Baba asikilizwe sana kuliko wewe au Awilo Longomba. Kwa hiyo kazi imefanyika vizuri, wamefanya vizuri, lakini mwisho wa siku Awilo Longomba ndo anambeba Harmonize. Yeah.
Unajua nimepitia pitia maoni ya watazamaji wanasema kwamba Harmonize kafunikwa na Awilo kwenye hii ngoma. Mzee, ni kweli kwamba Harmonize kafunikwa kwenye hii ngoma?
Ni kweli. Ni kweli, na ingekuwa Harmonize amemfunika Awilo Longomba, hiyo ngoma isingepata watazamaji, kwa sababu Harmonize tumemzoea kuimba kwake, na lazima kitaalamu, lazima nyimbo zote za watu unavyomshirikisha mtu lazima umpe nafasi kubwa yeye kufanya kazi ili watu waone kitu tofauti kutoka kwake, nyimbo zote. Na ndo kitaalamu inatakiwa iwe hivyo. Ukimshirikisha mtu alafu ikaonekana wewe ndo umefanya kazi kubwa sana, watu hawawezi kuiangalia hiyo nyimbo yako, kwa sababu wataona ni vile vile kamleta huyu mtu kama tu mtu akuja kumuonyesha. Lakini kitu ambacho watu wanasema kwamba Awilo Longomba ndo amemfunika Harmonize ni sahihi kabisa, na ni kitaalamu ilitakiwa iwe hivyo. Ni kitu ambacho kipo. Yeah. Yeah.
Kwa nini Harmonize amemweka H Baba humu ndani eh? H Baba wa Mwanza Mwanza huyu, mzee wa Sato.
H Baba kwanza ni mtu ambaye kwenye siku za karibuni amejipambanua, yeye ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize. Ni mtu ambaye alikuwa akimtetea, ukiona posti zinatumwa za ajabu, sijui kutoka kwenye ile kampuni ambayo ametoka Harmonize Wasafi, sio nini. Amekuwa ni mtu ambaye akimkingia kifua sana. Na kwa mujibu wa H Baba yeye, ukimsikiliza kwenye vyombo vya habari anasema Harmonize ndio msanii mkubwa kuliko wasanii wote. Sasa ukishakutana na mtu anamna anayekupigia chapuo hivi kwenye mitandao ya kijamii, lazima umshirikishe kwenye nyimbo yako ili aendelee kukutangaza. Kwa hiyo nafikiri amewekwa pale kimkakati tu ili amtangaze jamaa zaidi. Na nafikiri atafanya kazi ambayo Harmonize anataka H Baba afanye.
Hizi njaa hizi.
Hapana, inawezekana sio njaa, lakini ni mipango tu ya kupata riziki, na katika sanaa vitu vya namna hiyo vipo sana yani. Ni vipo yani.
Unasikia? Mashabiki wanasema kwamba njaa za H Baba ndio zinamfanya yeye aseme kwamba Harmonize ndio msanii namba moja Tanzania.
Hakika kwa sababu H Baba yeye anachokifanya, mimi binafsi yangu H Baba nasema alipotea kwenye game. Kwa hiyo anataka kutumia mgongo wa Harmonize na yeye kurudi, kwa sababu najua baada ya training hizi mwisho wa siku hata yeye akitoa ngoma watu watataka wajue yeye ana nini, kwa sababu watu watamuona, watamsikiliza, watafuatilia H Baba na 1 2 3, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni anachokifanya kuna faida fulani anafanya, na yupo pale nafikiri kimkakati kwamba anataka mwisho wa siku na yeye afanye kitu kupitia Harmonize, yani anataka apitie Harmonize na yeye atoke. Yeah.
Mziki bila kiki unalipa?
Kwa Tanzania huwezi kulipa kwa sababu watu wanataka utayari, yani waweke tayari, wajue fulani kumbe yupo. Ila kwa Tanzania mziki bila kiki hapana, huwezi.
Ukimwangalia Harmonize Konde Boy, Harmonize Konde Boy, Diamond Platnumz, ni nani ambaye unaona kabisa huyu ameanza kumuogopa mwenzake, yani kumhofia mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Obviously siwezi kumfananisha Harmonize na Diamond. Diamond ni mtu tofauti sana kwenye game ya mziki. Toka ameanza kusikika Harmonize, Harmonize, Harmonize. Sasa baadaye anataka atafute kitu kipya, yani watu wajiulize huyo Konde Boy nani, Jeshi nani, Tembo nani. Sasa kwa kufanya hivyo wanamjua zaidi na wanafuatilia kazi zake. Kwenye mziki akiwa mtu mmoja yeye anafahamika sana, anaweza kujisahau au akatengeneza nyimbo ambazo hajafikiri sana, lakini akiamini kwamba kuna mtu mwingine yuko nyuma yake au anaokaribiana, atafanya kazi ambayo itamfikirisha na itakuwa bora sana kwa wasikilizaji. Yeah.
Unavyomuona Harmonize Konde Boy, anashindana na nani?
Kwa sasa hivi kwa Tanzania Harmonize anashindana na Diamond, na Diamond. Yeah. Yeah.
Bwana, comment, share, like, kila kitu kipo hapo. Mchaga Kishumundu, mimi naangalia. Je, wewe? Cool down about me.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.